MKC Media.
Sawa, mimi naweza sema kama shabiki wa Alliance de Force, qui est force, qui n'a pas force. Tumemshukuru Mungu sana kwa mechi kumalizika salama na bado tunasonga mbele. Alliance de Force vimba. Msimu huu tunataka tuende na kombe tatu kuendelea mbele. Mwaka huu DE, nyinyi ni wanawake wetu. DE wanawake wetu.
Smoke me audio. This is Alliance, Mr. Ballon d'Or, Dorei, Msomboji, Dorei, jina la baba yangu. Salute.
Aka Miodio.
Na mashabiki mbalimbali, lakini pia hata wale wabeba maono wa mchezo wenyewe ambao labda wanakwenda kuonyesha katika final ya leo ambako ni dhidi ya D1 Umoja pamoja na Alliance de Force. Nikukaribishe kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, usikose kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Hapa ninaelekea kwa moja kati ya mashabiki ambao labda kwa namna moja ukiona jezi unajua kwamba labda huyu hapa ni shabiki wa timu gani, na wanakuambia kwamba matendo yanaongea, naye amevalia kijani, labda tumuulize kuvaa, wanakuambia kwamba sura si roho. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Yanaenda sana.
Nikuite nani?
Dream Boy.
Bana, sura si roho, ina maana kwamba unavyovaa sivyo ndivyo unavyoshabikia au vipi?
Ya ninavyovaa ndio ninavyoshabikia.
Okay. Bana, tukufahamu kama shabiki wa timu gani labda?
Ya mimi nashabikia D1 Umoja.
Okay, mashabiki wa D1 Umoja, hivi hapa ni kipindi kabisa cha mapumziko ambako labda katika kipindi cha kwanza tumeenda 0-0 bila hata kufungana bao moja ndani ya mchezo katika dakika 40 za kwanza za mwanzo. Kulingana na haya ambayo yamekwenda kutukia, una kitu gani cha kuambia mashabiki au kuhabarisha?
Ya mchezo ni mzuri.
Okay.
Ya mchezo ni mzuri, naamini kipindi cha pili tutafanya mabadiliko mazuri na tutashinda. Kwa hiyo mashabiki watulie, wasubirie ushindi.
Okay.
Ndio.
Okay, labda unawaahidi mashabiki wenzako bao ngapi katika mchezo wa leo?
Siwezi nikatabiri, lakini na uhakika wa kushinda mechi. Ikiwa ni goli moja litaingia kwenye lango la Alliance, ikiwa ni mabao mawili yataingia kwenye lango la Alliance.
Okay bana, mimi nikushukuru kwa muda wako kabisa na kwa hivyo ambavyo umekwenda kusema. Bana, nikutakia kila la heri katika mchezo wako.
Asante sana, asante.
Bana, bado tunaendelea kabisa na kufanya interview na baadhi ya mashabiki kama mnavyokwenda kuona. Na hapa nimefika maeneo fulani ambako labda kuna baadhi ya mashabiki, lakini pia watakwenda kutueleza labda wao ni mashabiki wa timu gani na wao wapo labda wameegamia katika upande gani. Dada, mambo vipi?
Safi.
Nikuite nani?
Queen.
Okay bana, sija kuona umevaa sare, sijui nikuite shabiki wa upande gani?
Niite shabiki upande wa Alliance.
Okay bana, shabiki wa upande wa Alliance ni kwanza nimeona cheusi ambacho labda kwa namna moja labda kinatambulisha Alliance. Kulingana na kipindi cha kwanza ambavyo tumekwenda kuona kwamba timu yako ameenda 0-0. Anyway, tumeingia sasa katika kipindi cha pili. Unategemea nini kulingana na mchezo ambao tunakwenda kutazama hapa live katika uwanja wa zone ya 14?
Sisi kwa upande wetu sio Alliance, maperna lazima tufunge. Ya, tukifika kwenye maperna lazima tunafunga.
Kwa hiyo mnawaahidi kwamba timu ya D1 pale watakapofanya uzembe wakafika na nyinyi kwenye hatua ya penalty mtakuwa mmewashinda kabisa.
Yaani kiurahisi tena iombi hata nguvu nyingi.
Okay bana, neno moja kwa ajili ya wafuatiliaji ambao wanakwenda kufuatilia muda huu na wanakwenda kukuona.
Waendelee kuipenda Alliance yetu tu.
Okay bana, big up sana kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa MKC. Mimi nimekwambia ni Francis tokea awali. Tena nitakujia ili nikupe taarifa. Asante.
Hapa kama shabiki la Alliance de Force naweza sema kwa mechi hii ya Alliance de Force na DE tumemshukuru Mungu kwa mechi kumalizika vizuri sana. Na tunaweza sema DE ni kama wanawake wetu tu, kama michumba wetu. Yaani natamani sana DE wangegeuka wanawake tu, tunacheza DE ni wanawake, sisi ni wanaume. Kwa sababu DE hawawezi wakatufunga tena katika hii kambi. Unaona? Mechi hii wamejitahidi kweli, wametufikisha kwenye mapenalty na tuitegemea hata wakitufikisha kule lazima tutapita tu. Tulisema ushindi ni lazima na ndio maana tumeandaa kila kitu. Kama ni ngoma tumeleta kwa sababu tulijua DE ni lazima atalala. Na naomba sana mashabiki wa DE msikate tamaa, labda kuna mechi nyingine mnaweza mkatoboa ama ligi nyingine mnaweza mkatoboa mkafika na nyinyi mbali mkachukua ushindi kama huu. Nadhani tumeunganisha ni kombe mbili mwaka huu. Tumeunganisha. Katika kambi hii alikuwa Bilombe, kwa sasa hivi ni Alliance, maana amevunja rekodi. Alliance kie force kina pa force vimba chinja ua.
Tunamshukuru Mungu sana. Sisi ni Alliance de Force, tunapata kombe yetu ya mara tatu. Wade.
Alliance unyama mwanangu. Unasikia mwanangu? Alliance unyama. Sio machawa mwanangu. Mimi hakuna timu kambili isha kombe mbili mfululizo. Anaipenda sana timu. Nimehama timu yangu. Mimi na Alliance de Force.
MKC Media.